Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimia kwa jina la Yesu. Tunaendelea na sehemu ya pili ya utambulisho wa kiroho. Somo letu linaitwa utambulisho wa kiroho. Jambo tunalojifunza ni utambulisho wa kiroho. Jana tulisoma vitabu kadha wa kadha vinavyobeba utambulisho wa kiroho. Tulisoma moja ya vitabu ni Mathayo 16, 17 mpaka 18. Tukawa tunazungumza kwa habari ya Yesu alipowauliza wanafunzi wake kwamba huko mtaani wananihitaji, watu wananitaja kuwa ni nani? Wanafunzi wakasema wapo wanaokuita Elia, wapo wanaokuita nabii yule, wapo wanaokuita Yohana. Alafu akasema na nyie mnanihitaji. Wakasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia Petro, heri wewe Simon Bar-yona, damu na nyama isingekufunulia haya, bali Baba yangu aliye mbinguni. Alafu pale pale akampa Petro utambulisho, akasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayataliweza. Manake kuna utambulisho ambao mwanadamu anakuwa nao. Kuna utambulisho ambao unakuwa nao katika ulimwengu wa roho baada ya kusudi, au utambulisho unaoambatana na kusudi. Kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako huwa linakuwa limeambatana na utambulisho wako. Ningemrudisha yule kwanza ajifunze vitu vya muhimu sana, vitu vya msingi sana. Ni vitu vya msingi. Ni sio vibaya, lakini ni vitu vya msingi sana. Neno lina nguvu kuliko maombi. Haleluya. Haleluya. Utambulisho wa kiroho ni utambulisho ambao mtu anaupokea baada ya kumwamini Yesu Kristo. Ni utambulisho anaokuwa nao akishakuwa anamwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unamwamini Mungu na unaamini Mungu kuna kusudi ameweka ndani yako. Kuna utambulisho uliopewa ili kuhakikisha hilo kusudi linatimia. Huo utambulisho usipoujua utakwama. Amen. Utakwama. Kuna vitu havitatokea kama vilivyopangwa. Kuna vitu havitakuwa kama vilivyodesainiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 na wa 12. Neno la Bwana linasema, alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Hawa waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sasa ule uwezo waliopewa umeambatana na utambulisho wa kiroho. Haleluya. Maana yake uwezo ni nguvu. Ile nguvu ndio utambulisho wako katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuja kwao, walio wake hawakumtambua. Ndio maana akauliza kwa wanafunzi, huko nje wananiita nani? Wayahudi wananitambua kama nani? Akasema wako wanaosema wewe ni nabii, wako wanaosema wewe ni Yohana, Wako wanaosema wewe ni Elia. Na nyie mnanitambuaje? Hasa hawa waliomtambua ambao ni wanafunzi wake, tukiwemo mimi na wewe, tumepewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sasa ule uwezo tuliopewa ndio utambulisho wa kiroho ambao tunao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huu uwezo wa kiroho, achilia mbali huu ambao tunaupewa baada ya kumwamini Yesu, kuna ule utambulisho wa kiroho ambao mtu anazaliwa nao. Yaani Mungu amemwandaa tangu tumboni. Amen. Tangu tumboni atakuja kuwa mtu fulani. Ule uwezo unakupa nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakupa nafasi katika utendaji. Ule uwezo ambao umewekwa ndani yako, ule utambulisho unakupa nafasi ya utendaji katika mazingira au maeneo mbalimbali tofauti tofauti duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Utambulisho wa kiroho unakupa nafasi. Wewe rohoni una utambulisho mwingine, halafu mwilini uwe na utambulisho mwingine, hauwezi kutimiza kusudi la kuumbwa kwako. Kwa hiyo ili kusudi la kuumbwa kwako litimie, ni lazima utambulisho wako wa rohoni uendane na kusudi la kuumbwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mbatizaji anaulizwa, u nani wewe? Anasema mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Manake jina langu ni Yohana. Utambulisho wangu katika ulimwengu wa roho, utambulisho ulioambatana na kusudi la Mungu, ni sauti ya mtu aliye nyikani. Nyosheni, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Utambulisho wa kiroho ni utu wako wa ndani, ni nyota yako. Amen. Utambulisho wa kiroho ni nyota yako, ni utu wako wa ndani, ni yule wewe halisi. Achana na huyu tunayemuona, kuna yule wewe unayejijua kuliko sisi tunavyokujua. Kuna yule wewe unayejiona kuliko sisi tunavyokuona. Huo ndio utambulisho wa kiroho, na huo utambulisho ndio unaopigwa vita. Amen. Haleluya. Umewahi kuona mfupa? Mfupa wa mwanadamu kuna kitu kinaitwa bone marrow, ule uloto uloto wa ndani. Mfupa ukishaondoka uloto uloto, huo mfupa huo unakufa. Amen. Haleluya. Ukishakufa sio mfupa tena, huyo mtu anakuwa kiwete au mlemavu. Kwa katika ulimwengu wa roho, bone marrow ni ule utambulisho wako wa ndani. Unaelewa vizuri? Bone marrow ni ule utambulisho wako wa ndani. Uloto uloto wa mfupa ni yule wewe wa ndani. Yule ambaye ukilala huwa unamuona anatembea tembea. Ukilala unamuona kijijini. Ukilala unamuona anahesabu hela. Na mnafanana kweli. Na huwa unajiona ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine utambulisho wao wa ndani unazikwa. Anaamka anasema, "Hey, nimeota nimekufa, wamenizika kabisa, lakini niko hai." Oh, ndoto ilikuwa mbaya kweli. Walikuwa wanazika utambulisho wako. Utakuwa kwenye mazingira ambayo hutajulikana. Utakuwa kwenye mazingira lakini hautambulikani kwa sababu utambulisho wako wameufukia. Kuna watu kabla ya kushuka cheo kazini, kinachofanyika yeye anajiona amefungasha mabegi amerudi kijijini, amefungasha mabegi ameenda nyumbani, au amefukuzwa kazi, au amefika kazini milango imefungwa amekaa nje. Kwenye ndoto anaota hivyo, au kwenye ulimwengu wa roho inakuwa hivyo. Manake utambulisho wa ndani umefungiwa mipaka, hawezi kupiga hatua kusonga mbele. Kinachofuata mwilini anakosa nafasi kwenye hilo eneo. Kwa utu wako wa ndani ambao ndio utambulisho wako wa kiroho Ukipata nafasi kwenye mazingira, na wewe utakuwa na nafasi kimwili. Ukipoteza nafasi kwenye mazingira, utapoteza nafasi kiroho. Utambulisho wako wa rohoni, ukipoteza nafasi ya kumiliki uchumi, hauwezi kuwa na uchumi mzuri. Utambulisho wako wa kiroho, ukipoteza uzao, yani ukiwa tasa rohoni, mwilini huwezi kuwa na watoto. Kuna watu ni tasa rohoni, lakini ana watoto. Kwa nini? Huyu mtu atazika watoto wake badala ya watoto wake kumzika yeye. Utambulisho katika ulimwengu wa roho ni tasa, mwilini ana watoto. Anafika miaka 60, alikuwa na watoto 7, amezika wote. Kinachofanya azike ni nini? Kwenye ulimwengu wa roho anatambulika kama tasa, katika ulimwengu wa mwili ana watoto. Amen. Na hiki kinasababishwa na nini? Mtu anapata watoto, anaenda kuwakabidhi kwa mila za miungu ya kwao, wala wale watoto hawampi Mungu. Watoto wanazaliwa, haoni umuhimu wa watoto kuwekwa wakfu, kuwatolea sadaka wawe wa Mungu, kumpa Mungu, haoni umuhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachofuata, mizimu inachukua watoto na inawafanya inachotaka. Mwisho wa siku watoto wanapotea kabla mzazi hajapotea. Kwa utambulisho wake, siku anakuja kuzikwa, hahesabiwi kuwa na watoto. Kwenye historia ya marehemu atasema aliwahi kuwa na watoto 7, sasa amefariki akiwa hana mtoto. Amefariki akiwa tasa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa utambulisho wako wa kiroho ni kitu cha thamani mno. Hakuna mchawi anayepambana na mwili wako, ila wanapambana na utambulisho wako wa kiroho. Wachawi hawapambani na mwili wako nje. Ndio maana mchawi ukifunga ngumi ukitaka kupigana naye anakukimbia. Mchawi ukimwendea na panga anakukimbia, sio mjinga. Anajua mahali atakupata. Anachowinda ni utambulisho wako wa kiroho. Kiroho unatambulika kama nani? Yesu amezaliwa Bethlehem, anatambulika kama mfalme wa Wayahudi. Anawindwa kama mfalme kwa sababu wameona nyota ya kifalme ili hii nyota izimishwe. Haleluya. Hawakulijua jina la Yesu. Wangelijua jina la Yesu wangewinda mtoto anayeitwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Herode hakulijua jina la Yesu. Alikuwa anajua kuna mfalme wa Wayahudi amezaliwa. Hakujua ni Yesu anaitwa jina lake. Kwa akawa anatafuta huyo mtoto ni yupi, ili kubahatisha pengine nitampata, watoto wadogo wote wauawe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jina la Yesu, alafu kuna utambulisho wa Yesu. Utambulisho wa Yesu ni huu, mfalme wa wafalme. Ukisoma kwenye Isaya 6 mstari wa 9, mfalme, Biblia inasema mfalme wa amani, Mungu mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatambulika kwa namna tofauti na ambavyo Herode alikuwa anatizamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Yesu, kuna Yesu jina, alafu kuna utambulisho wa lile jina. Ndio maana yeye akasema mwana wa Adamu. Atakapokuja mwana wa Adamu, maana yake utambulisho wake wa kiroho ni mwana wa Adamu. Kwa siku Yesu anarudi, mwana wa Adamu atarudi. Haleluya. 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 Utambulisho wako wa kiroho ndiyo target ya mizimu ya kwenu. Utambulisho wako wa kiroho ndiyo target ya majini. Wakitaka kukubadilisha wewe, wanabadilisha kwanza utambulisho wako wa kiroho. Haleluya. Ili wewe ufanye uzinzi, wanachokifanya, inakuja roho ya uzinzi, inakuja kubadilisha utambulisho wako katika ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho unaanza kuwa mzinzi, alafu unakuja kumalizia tendo katika mwili. Kwa utambulisho wako wa rohoni kwanza unaharibika, alafu utambulisho wako wa mwilini unafuatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya.
Kitabu cha Mwanzo 17 15 mpaka 19. Biblia inasema Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila ya watu watatoka kwake. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lao kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anaongea na Ibrahimu juu ya Sara. Anasema Sara anafahamika kama Sarai. Neno Sarai au jina Sarai si mtu wa kuzaa. Ataitwa Sara. Akiitwa Sara, utambulisho wake kwenye ulimwengu wa roho utabadilika. Na utambulisho wake kwenye ulimwengu wa roho ukibadilika, atazaa. Alafu kwake watatoka wafalme, kwake watatoka mataifa, na kwake mataifa watajibarikia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Akiwa Sarai hatazaa, kwa sababu Sarai ni tasa, ameshazeeka bila kuzaa. Sara atazaa hata katika uzee wa miaka 90 atakuwa na mtoto, atanyonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utambulisho wa jina Sara ulikuwa na uzao. Sarai alikuwa tasa. Kwa ili mtu azae kiroho na kimwili, utambulisho wake wa kiroho kwanza. Mnapoenda kwa waganga, au kama umewahi kwenda kwa mganga kwa kienyeji, moja ya vitu waganga wanawinda kwenye maisha ya watu duniani ni utambulisho wa watu. Ni utambulisho wa watu kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapoenda kwa waganga huwa wanapoteza vitu vya thamani bila kujua kama wanapoteza. Huwa wanapoteza utambulisho wao wa kiroho kwa sababu hawajui kwamba utambulisho wa kiroho una thamani kuliko wanavyojulikana majina yao ya mwilini. Huwa wanauuza pale. Unapoacha damu yako kwenye kiwembe cha mganga akikuchanja chale, umeacha utu wako, umeacha utambulisho wa damu yako pale. Unatoka unafikiri uko salama, kumbe ndio umeongezwa matatizo. Bwana apewe sifa. Sema Yesu nisaidie. Sema tena Yesu nisaidie. Sema tena Yesu nisaidie. Kwa jina Sara, jina Sara limebeba uzao. Jina Sarai limebeba utasa. Kwa katika ulimwengu wa roho, Sarai alikuwa anaonekana tasa. Sara anaonekana atakuwa mama, anaonekana atazaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka Ibrahimu akashtuka, akamwambia Bwana, kwa nini usiseme tu Ishmaeli awe mrithi wa kila kitu? Mungu akasema hapana, kwa Sarai, kwa Sara mke wako utapata mwana. Haleluya. Haleluya. Kwa nini uwe una utambulisho wa rohoni na utambulisho wa mwilini? Kuna watu ambao majina yao ya kawaida yameambatana na utambulisho wa rohoni. Alafu kuna watu ambao majina yao kawaida hayajaambatana na utambulisho wa rohoni. Wakati unapewa jina ukiwa mdogo, inategemea jina lilikuja kutoka kwa nani. Kuna watu walipewa majina na babu zao. Babu yako alikupa jina akitarajia utambulisho wa kiroho anaotaka kukupatia.
ambao anaujua. Bibi yako anakupa jina kulingana na utambulisho wa kiroho anaoutaka yeye. Lakini Mungu anakupa jina sawasawa na utambulisho utakaomzalia yeye matunda. Haleluya. Anakupa jina sawasawa na utambulisho ambao utaambatana na kusudi aliloweka kwa kuzaliwa kwako. Haleluya. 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 Jina la Mungu au jina linalotokana na Mungu unalopewa, ambalo mtu anapewa baada ya kuzaliwa. Wakati mwingine kuzaliwa mara ya pili, kuokoka. Unaokoka tu unashangaa umetambulishwa jina jingine. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jina huwa limebeba kujifunua kwa Mungu kwako. Amen. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu alikuwa anaitwa Yabesi. Wakati anazaliwa, alizaliwa kwenye familia ambayo wanapozaliwa watoto yalitamkwa maneno magumu. Amen. Walizaliwa watoto mapacha. Alipozaliwa wa kwanza, Biblia inasema alitoa mkono, mkunga akafunga kitambaa, akarudi ndani. Katika kutoka akatoka mwingine. Alafu aliyefungwa kitambaa akawa wa nyuma, alifungwa uzi. Akasema, ha, wewe umeenda kumsukuma mwenzio utoke wewe. Alafu akatamkiwa na mkunga. Pale pale mkunga akamtamkia akamwambia, mambo yako yatakuwa magumu. Mambo yako yatakuwa mambo ya nguvu. Hiyo familia kuanzia hapo, kila kitu anatumia nguvu ili kula. Yabesi akagundua, akasema, lau ungenibarikia kweli kweli na kunipanulia hozi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa alitoka kwenye hiyo familia, mambo yake wewe mambo magumu. Kwenye hiyo familia mwingine alikuja akazaliwa huko Akani. Niyo hiyo. Akani wenzake wanasema, jamani, vilivyowekwa wakfu visichukuliwe. Ndiyo Yeriko imeanguka, lakini vilivyowekwa wakfu kwa Mungu visibebwe. Akani akabeba, wakampiga mawe mpaka akafa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Utambulisho wa kiroho. Kuna utambulisho Mungu anakutambulisha. Amen. Kuna wengine huwa anaamka anasema, mimi nimeambiwa nitaitwa Luti kuanzia leo. Usikatae. Ndio Mungu amekuita hivyo. Ni utambulisho aliokupa kwa ajili ya kutimiza kusudi lake. Amen. Haleluya. Haleluya. Ni utambulisho Mungu amekupa. Siku nitakuja kualika watu hapa, utashangaa niita Abednego. Wanaonifahamu. Na huyu mchungaji Abednego. Ndio wananijua hivyo. Haleluya. Wao wananijua kama Abeid. Wapo wananijua kama Abednego. Amen. Nilipopata wito kwa mara ya kwanza, niliitwa kwa jina Abednego. Nikasema hili ndio itakuwa jina langu la huduma. Lakini nilipozaliwa tu mamangu alinipa Abednego. Daktari akabadilisha akasema hapana, muiteni Abedi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sikuwahi kuwa Muislamu. Ila jina linaonekana ni la Kiislamu. Sijawahi kuwa Muislamu, sijui kabisa, hata msikiti sijaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila jina linaonekana ni la Kiislamu. Haleluya. Haleluya. Nilipoendelea kuombea utambulisho wangu, Mungu akanifuata tena akaniambia, ulisoma kwa jina gani? Nikamwambia Abeid. Akasema tumia hilo. Ndio maana nimetumia hilo. Kwa kabla ya Mungu kuniambia nilikuwa natumia Abednego. Baada ya kuniambia natumia Abeid. Haleluya. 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 Tutasoma vitabu viwili kwa haraka haraka ili uone Mungu anapokupa utambulisho anakuwa amemaanisha kujifunua kupitia huo utambulisho. Tutaanza na kitabu cha Marko 3:16-17. Marko 3:16-17. Biblia inasema, Akawaweka wale thenashara na Simoni Yohana nduguye Yakobo, akawapa jina la Boanerge au Boanerge. Mimi napenda kutaja Kiingereza Boanerge. Maana yake wana wa ngurumo. Katika wanafunzi wa Yesu wale 12, kuna watatu Yesu aliwaweka kwenye kundi moja. Alipowaweka kwenye kundi moja, akawapa jina la pamoja, akawaita hawa Boanerge au Boanerge. Haleluya. Boanerge. Kawaita hivyo Boanerge. Hawa watatu walipewa jina la pamoja, hata wao hawakujua. Petro, Yohana na Yakobo wakaitwa Boanerge. Yesu akasema maana yake wana wa ngurumo. Kwa nini aliwapa hili jina? Alijua baadaye Mungu atajifunua kwao. Hatajifunua kama hili jina halitaambatana nao. Lakini katika protocol, katika itifaki ya uongozi wa wanafunzi wa Yesu, walikuwa wanaanza 70, wanafuata 9, wanafuata watatu, unamfuata Yesu. Amen. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alikuwa humfikii kirahisi. Ndio maana yule mwanamke alipenya penya kweli mpaka kwenda kushika pindo la vazi. Kwa Yesu alikuwa humfikii kirahisi, alikuwa na protocol, alikuwa na itifaki. Ukitoka kwenye kundi kubwa linakuja kundi la watu 70. Likitoka kundi la watu 70 linakuja kundi la watu 9. Likitoka kundi la watu 9 linakuja kundi la watu watatu. Na hili kundi la watu watatu, hata anapokuwa na safari ya dharura ndio waliokuwa anawachukua, wengine wote anawaacha. Amen. Hili kundi la watu watatu akaliita Boanerge. Amen. Boanerge maana yake wana wa ngurumo. Aliwapa hili jina akiwa ameandaa kwa ajili ya Mungu kujifunua kwao. Kitabu cha Luka 9. Kitabu cha Luka sura ya 9 kuanzia mstari wa 28. Biblia inasema baada ya maneno hayo yapata siku 8 aliwatwaa Petro na Yohana na Yakobo akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake sura ya uso wake ikageuka, mavazi yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya, walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wameelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya, hali ya juu asemalo. Alipokuwa akisema hayo, likatokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa. Walipoingia katika wingu hilo, sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake. Nao wakanyamaza, wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo walioyaona. Haleluya. Hawa watatu ndio wale Boanerge, na ndio waliomuona Yesu akigeuka uso, ndio waliomuona Yesu akiwa na Musa na Eliya, hakuna wengine. Manake walipewa jina Boanerge au wana wa ngurumo, manake Mungu alikuwa amewaandaa kwa ajili ya kujifunua kwao, na siku hiyo akajifunua kwao. Walipokuwa wakimwangalia Yesu, ikatokea wingu, ndani ya wingu ikatoka sauti, na ni sauti ya Mungu, ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikizeni.
Mwanangu mteule wangu, msikizeni yeye. Hawa wana wa ngurumo, hawa watatu ndio waliokuja kuona hii. Kwa utambulisho wako unaweza kufungua mlango wa namna ya Mungu kujifunua kwako. Amen. Kwenye Injili kuna utambulisho wa aina tano za huduma. Amen. Kuna mitume, kuna manabii, kuna wachungaji, kuna wainjilisti, halafu kuna walimu. Huu utambulisho wa aina tano una namna tofauti ya Mungu kujifunua kwa hawa watu. Utambulisho wa aina hizi tano una namna tofauti ya Mungu kutenda kazi na hawa watu. Ndio maana kazi ya mtume ni tofauti na kazi ya nabii, ni tofauti na kazi ya mchungaji, ni tofauti na kazi ya mwinjilisti, ni tofauti na kazi ya mwalimu. Kwa sababu utambulisho alioubeba baada ya kumwamini Yesu, utambulisho aliobeba kwa ajili ya kusudi la Mungu, umebeba aina ya neema na nguvu itakayomsaidia kutimiza kusudi. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umebeba utambulisho wa kitume, manake iko neema ya kitume inayokusaidia wewe kufulfill kusudi la kitume mahali popote. Kikawaida mtume ni mtu anayefyeka, akishafyeka anakusanya, akishakusanya anaandaa shamba vizuri, anapanda mbegu, anasubiri mavuno. Haleluya. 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 Au ni mtu anayevuna, akivuna anahakikisha amepura, ametengeneza vizuri, ameandaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mwinjilisti kazi yake huwa ni kufyeka, wacha hapo. Kukusanya watakusanya wengine. Haleluya. Mwinjilisti kazi yake ni kupiga, yani hajali. Ndio maana mwinjilisti akifika hapa anaanza kuwahubiria, hafundishi. Akiingia hapa anaanza kuwahubiria. Ndugu yangu, ndugu yangu, usipotubu ile siku inawaka kama moto. Na hadanganyi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utambulisho aliobeba wa uinjilisti umebeba neema ya namna hiyo. Nabii amebeba utambulisho wa kutoa kwa Mungu kuleta kwa watu. Haleluya. Mchungaji kazi yake ni kuchunga tu. Mchungaji hata kukaripia hajui. Hata kufokea hajui. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anakumbatiaga tu. Tuache umo umo yakuwe majani na ngano, nini? Magugu na ngano vikue pamoja. Yani viacha tu. Mimi hiyo sina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nitakupembua mpaka usimame sawa sawa. Sababu neema niliyopewa ni neema ya kumtayarisha mtu. Ndio neema ya kitume. Ni neema ya kumwandaa mtu, kumtengeneza, kumshepu mtu, kutoa giza na kuleta nuru. Haleluya. Neema ya kitume sio neema ya kuchunga tu. Ni ya kutoa giza kwa mtu na kuleta nuru. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema ya kumpa mtu divine direction. Elekea huku, nenda hivi, fanya namna hii. Ndio neema ya kitume ilivyo. Haleluya. Neema ya kinabii yenyewe ni kuleta neno kutoka kwa Bwana. Ni kufunua yaliyofichika. Kwa utambulisho wa kiroho umeambatana na uweza utokao kwa Mungu. Wale waliompokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa wamefanyika kuwa watoto wa Mungu, wamepewa utambulisho na Mungu ambao umeambatana na neema waliopewa kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Haleluya. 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 Akasema nyie watatu mtaitwa Boanerge. Boanerge maana yake ni wana wa ngurumo. Akawachukua maombi. Alipokuwa akiomba akageuka sura, akafunikwa na utukufu. Wakaona Musa na Elia wameshuka wanaongea naye kwa habari ya kufa kwake na kufufuka kwake. Wakati wanaanza kuondoka, Petro akasema, Bwana, natupasa mahali hapa tujenge vibanda hivi Vitatu, kimoja chako, kimoja cha Musa, kimoja cha Elia. Biblia inasema hali hajui asemalo. Amen. Kisha likaja wingu likawafunika. Wingu lilipowafunika, ikatoka sauti katika wingu. Hasa ni sauti ya Mungu Baba. Na usikivu wa sauti ya Mungu Baba huwa ni sauti inayosikika kama ngurumo za radi. Kwa waliposikia wakasikia ngurumo ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa mteule, msikieni yeye. Baada ya sauti kukata, wingu likaondoka. Na maana Mungu Baba alisema nao. Haleluya. Wana wa ngurumo wakasikia ngurumo. Amen. Aliwaita wana wa ngurumo na wakasikia ngurumo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wewe utambulisho wako kanisani ni upi? Unatambulika kama nani mbele za Bwana? Mungu anakutambua kwa huo utambulisho ambao ameweka ndani yako sawa sawa na kusudi lako. Wewe je, unajitambua? Unaujua utambulisho Mungu aliyokupa? Kweli kusudi la Mungu unalijua? Inawezekana unajua Mungu amekuweka duniani kutimiza kusudi hilo ambalo unatimiza au hilo ambalo unataka kutimiza. Utambulisho wako katika kuendea kutimiza hilo kusudi unaujua? Maana kinachowindwa na adui zako sio kusudi. Kwanza utambulisho wako. Wakimeza utambulisho, kusudi lako limekwisha, limeharibika. Haleluya. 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 Unanielewa mtu wa Mungu? Wanatafuta kumeza utambulisho wako. Kuna watu wanalalamika kila siku. Yaani kuna mtu anatumia nyota yangu. Mimi yani kuna mtu anatumia nyota yangu. Yaani kuna mtu amechukua nyota za ukoo mzima, yani anatumia yeye tu, ana hela yeye tu. Anatumia nyota yetu. Anatumia nyota, yani nyota zote, yani nyota zote amekusanya ndo anatumia, anapata hela, sisi tunakuwa maskini. Haya, hiyo nyota hata akikurudishia wewe unajua cha kufanyia. Kama yeye mwenzio anaipatia hela, si umwache aende kupata hela. Sasa akurudishia nini wakati hujui hata cha kufanyia? Bwana Yesu asifiwe sana. Nyota ni utambulisho wako. Amen. Yusufu akasimulia ndoto, akamwambia babake na ndugu zake, akasema ni hivi, nimeota ndoto, jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia. Baba akasema ina maana mimi na mama yako na ndugu zako tutakuinamia? Akasema we, hii ndoto usimwambie mtu. Bwana Yesu asifiwe. Manake ni utambulisho wa ndugu zake, nyota 11 ya kwake ya 12. Jua na mwezi ni utambulisho wa baba na mama katika ulimwengu wa roho. Wakatambuliwa namna hiyo. Alafu akasema nimeona nyota zenu zimeanguka kwenye nyota yangu, yani mnanisujudia. Haleluya. Utambulisho wangu kwenye ulimwengu wa roho ni mtu mkuu. Na wakishaona umejiona mtu mkuu, wanaanza kutafuta kupiga usijione tena mtu mkuu, wala usionekane kuwa mtu mkuu. Wachawi wakisikia ninachokufundisha watajitahidi wafute kwenye akili yako ili usikumbuke, kwa sababu wanachotafuta ni utambulisho wako. Wewe umepambana, unaingia kwenye ndoa, unataka ukazae kwenye ndoa, wanapiga awe tasa, wanafunga kabisa, huyu asije akazaa, tasa. Haya, umepewa utambulisho wa utasa, unatembea wewe hujui. Wamekuondolea utambulisho halisi, wamekupa utambulisho wa utasa. Unapambana kutafuta hela, wameondoa utambulisho wa utajiri, wameweka utambulisho wa umaskini. Unapambana, umesoma, unataka kuja kufanya kazi ya heshima, uache legacy kubwa ili ukifa uitwe hayati. Wenzao wanakuondolea utambulisho wako, ukifa utaitwa marehemu tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Watoto wenu wadogo huwa wanaanza kuonesha utambulisho walionao wakiwa watoto hivyo hivyo, ila huwa tunachelewa kutambua. Amen. Katoto kanaanza kukuonesha katakuwa nani baadaye. Kanaanza kuonesha kenyewe kanapenda siasa. Ukikiangalia ni kana siasa kabisa, unapuuzia. Wachawi wakiangalia sana, ngoja. Wanaenda kupiga. Mtoto anakuwa na njia yake. Anaachana na vile ambavyo litakuwa awe, kwa sababu ameondoa utambulisho wake.
Haleluya. Kuondoa utambulisho wako kiroho ni sawa na kuondoa mizizi yako. Mizizi ya mmea. Mmea ukiondolewa mizizi utaendelea kustawi. Ndio wanachokifanya sasa. Haleluya. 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 Sema utambulisho wangu unalindwa kwa jina la Yesu. Utambulisho wangu unalindwa kwa jina la Yesu. Utambulisho wangu unalindwa kwa jina la Yesu. Kuna watu wamebadilishiwa utambulisho, wanataka tu aitwe teja. Wewe una mtoto wa kiume, ana akili njema, darasani anafanya vizuri, alafu kuna kundi la wachawi linataka mwanao aitwe teja. Wanachokifanya, wanamletea hamu ya madawa ya kulevya. Wakimletea hamu ya madawa ya kulevya, wanamletea connection, yani inapangwa kutoka kuzimu kwenye ulimwengu wa giza. Analetwa mtu ambaye atakuja kumwambia, hebu onja, ni tamu sana, nzuri sana, jaribu kidogo. Siku akijaribu, lile pepo linakaa sasa, linaanza kumsukuma. Lete hiyo bangi, lete hiyo bangi. Anavuta. Twende, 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 kunywa na hapa, kunywa na hapa, kunywa na hapa. Anakunywa. Piga na hii, anapiga. Mlevi te. Unadhani amekuwa mlevi kweli? Utambulisho umebadilika. Haleluya. Aliyekuwa mstaarabu amekuwa mlevi kweli. Kilichofanya awe mlevi kweli ni nini? Roho imekaa ndani na kumbadilishia utambulisho. Baada ya kubadilishiwa utambulisho, huku mwilini matabia mabaya yanayoambatana na ule utambulisho yanaanza kumwandama. Haleluya. Utambulisho unajenga tabia. Mtu mwenye utambulisho wa ukuu tangu utoto, kadiri anavyozidi kukua, anajiweka kwenye mazingira ya kuwa mkuu. Bwana apewe sifa. Mtu ambaye anafaa kuwa kiongozi mwaminifu kama alivyokuwa Yusufu, ameshajua mimi ni mkuu. Waliweka miganda na ndugu zake, miganda ya ndugu zake ikaangukia mganda wake. Akaona nyota, jua na mwezi vinamwangukia, akawa anajua mimi ni mkuu. Akaenda kwanza akatengwa na ndugu zake, akatupwa shimoni. Akawa anajua siwezi kuwa mkuu kama nitaendelea kuambatana nao. Hakupaniki. Moyoni mwake anajua mimi ni mkuu, na huu ukuu ninapewa na Mungu, kwa utambulisho wangu hautabadilika. Ameenda nyumbani kwa Potifa, mke wa Potifa anamlazimisha kulala naye, anamlazimisha kufanya naye dhambi ya uzinzi. Yusufu anamwambia, nimtendeje Mungu uovu namna hii? Yaani nimtendeje bwana wangu uovu mkubwa namna hii, nimkose Mungu? Anajilinda na dhambi, analinda ukuu wake. Ameshajijua utambulisho wake, sio mtumwa, ni swala la muda tu. Anatoka, anatupwa gerezani. Kule gerezani alipoingia tu anapewa unyapara. Yaani na kwenyewe anaanza kuwa, yani watu hawaoni kumkandamiza, wanajisikia wamuinue. Akatafsiri ndoto. Miaka miwili baadaye anakuja kukumbukwa, anatoka gerezani, anakuja kuwa waziri mkuu. Yaani baada ya Farao, Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwanza aliuona utambulisho wake, akawa anatembea analinda utambulisho wake, kitu ambacho hata wachungaji wengi wanaanguka kwenye dhambi ya uzinzi. Wanashindwa kulinda utambulisho wa kichungaji waliopewa. Watu wengi wamepewa huduma na Mungu, wanashindwa kulinda utambulisho wa huduma walizopewa. Watu wamepewa kusudi jema na Mungu, wanashindwa kulinda kusudi kwa sababu hawajui utambulisho wao, hawaelewi utambulisho wao. Kwenye ulimwengu wa roho unatambulika kama nani? Na wewe unajua kama unatambulika hivyo? Na kama unajua unaulinda kiasi gani huo utambulisho? Bwana apewe sifa. Mwanamke anaitwa msaidizi wa mwanaume, si ndio? Ndio utambulisho wa mke ndani ya familia, ndani ya ndoa. Alafu mwanaume ni kichwa cha mkewe, ndio utambulisho wa rohoni. Ikifika mahali mwanamke na yeye akatafuta kuwa kichwa, ndoa inaanza kuvunjikia hapo. Nyumba moja haiwezi kukaa vichwa viwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kuna msemo unasema mafahari wawili hawakai zizi moja. Manake kama we ni mke wa mtu, kumbuka utambulisho wake yeye ni kichwa kwako. Alafu utambulisho wako wewe kwake ni wewe ni msaidizi wake.
Wewe sio mpanga mipango, yeye asaidie mipango. Yeye ni mpanga mipango, wewe usaidie mipango yake. Manake yeye ndio akuleta maono, wewe usaidie maono yake. Sasa hivi mnakuja na 50 50. 50 50. 50 kwa 50. Kila mtu na 50 zake kwenye ndoa. Kwenye ndoa kuna 90 kwa 10. Hakuna 50 kwa 50. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu unasikia lakini? Haleluya. Kwenye ndoa kuna 10 kwa 90, hamna 50 kwa 50. Ukitaka kuvunja ndoa yako, anza kwenda na 50 kwa 50. Utalia siku sio zako. Tena utalia Kichina. Unalia Kichina kabisa. Haleluya. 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 Utambulisho wa mume wako ni kichwa kwako. Utambulisho wako kwa mume wako, wewe ni msaidizi wake. Huo ndio utambulisho kwenye ulimwengu wa roho. Utambulisho huu ukianza kufutika, ndoa inaanza kufa. Wanakupandikiza hasira. Ukipanda hasira, badala ya kushuka na kutii, unabishana. Unataka mwende koli koli. Koli koli. 50 50. Sasa wanaume huwa tunashindana na kinachoonekana kina nguvu. Huwa hatushindani na vinyonge. Mwanaume yeyote yule ukiona amepanic, wewe shuka, fika mwambie, "Hii, samani samani samani." Huwa aendelee kufanya ujinga. Anaacha. Haleluya. Sasa hata kama hujakosea alafu anataka kupiga mtu, alafu unafika kama wewe mwanaume nipige, unapigwa. Yaani unapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mwanaume amepaniki, wewe usipaniki, shuka. Yaani hata mwanaume kwa mwanaume mwenzio, ukiona mwanaume mwenzako amepaniki, shuka. Ukipaniki mtazichapa tu. Wanaume huwa tunashindana na chenye nguvu, huwa hatushindani na vinyonge. Kwa sababu ya utambulisho tuliopewa. Biblia inasema tutakula kwa jasho. Kwa hiyo kuna nguvu iliyoambatana na hilo, yani inatakiwa itutoke ili jasho litoke. Jasho halitoki bila nguvu kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo nguvu inapotoka inabidi ikakutana na chenye nguvu. Ikikutana na kinyonge, hasara. Huwa hatupigani. Haleluya. Haleluya. Hey. 50 kwa 50 utapewa 50 zako. Alafu unaenda nazo kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mimi nakufundisha Biblia, usinichukie bure. Amen. Hey, sasa mfumo dume, huo mfumo dume ndio mfumo wa Biblia. Haleluya. Yaani mfumo dume ndio mfumo wa kibiblia. Na ndio mfumo unaodumisha ndoa. Kwa sababu gani? Kwenye mfumo dume ndio kuna mwanaume ni kichwa cha mkewe. Kwenye mfumo dume ndio kuna utambulisho wa mwanamke ni msaidizi kwa mumewe. Na mwanamke anatakiwa kumtii mumewe na kumstahi. Alafu mwanaume anatakiwa kumpenda mkewe. Haleluya. Hilo tu, kumpenda mkewe. Amen. Sisi tumeambiwa wapendeni wake zenu. Basi nyie mkaambiwa tamaa yako itakuwa juu ya mume wako, naye atakutawala. Protocol ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa utambulisho wa mwanaume kwa mke ni mtawala wa mke wake. Tunaelewana watu wa Mungu? Haleluya. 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 Oh. Tumalizie kipengele cha mwisho au tukapumzike? Haya. Jina lako linaweza lisiwe utambulisho wako kulingana na hatima inayokuwa inahitaji. Kulingana na hatima inavyokuwa inahitaji kukutambua. Amen. Yaani hatima yako tu inahitaji kukutambua. Ukiondolewa utambulisho wako utashindwa kufikia hatima yako. Kwa kuna wakati jina lako linaweza lisiwe utambulisho wako. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia utambulisho wa kiroho ni chanzo cha nguvu zako.
Mwambie jirani yako, utambulisho wako wa kiroho ni chanzo cha nguvu zako katika kuifikia hatima yako. Utambulisho wako wa kiroho ni chanzo cha nguvu zako katika kufikia hatima yako. Haleluya. Kitabu cha Waamuzi 16:17. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 17. Biblia inasema hivi: ndipo alipomwambia yote aliyokuwa nayo, yaliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Haleluya. Anayezungumza hapa ni Samson. Anazungumza na Delila. Anamwambia Delila asili ya nguvu zake. Wafilisti walimwagiza Delila, wakamwambia Delila, hakikisha Samson amekupa asili ya nguvu zake ili tumwangamize. Asili za nguvu za Samson zilikuwa zimeambatana na utambulisho ambao Mungu aliweka ndani ya Samson. Tena aliwapa wazazi wake na agizo juu ya maisha yake na hatima yake. Haleluya. Haleluya. Delila akiwa katika kumbembeleza, mara nyingi anambembeleza, niambie asili ya nguvu zako ni zipi? Akamdanganya mara ya kwanza, kamdanganya mara ya pili, kamdanganya mara ya tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho Delila akasema, kumbe hunipendi. Inawezekanaje mtu unayempenda ukamficha mambo ya muhimu namna hii? Inawezekanaje Samson? Baadaye Samson Biblia inasema akatoa yote ya moyoni. Akamwambia, sikiliza Delila, wembe haukupita kichwani mwangu kwa sababu mimi ni mnadhiri wa Mungu. Kwa kuwa mnadhiri wa Mungu manake nimetengwa na wanadamu wengine, sina ufanano nao. Kwa Mungu ili anione niko tofauti na wengine, anatazama nywele zangu. Anatazama nywele zangu zisinyolewe. Kama nywele zangu zitanyolewa, nitafanana na wanadamu wengine, manake nguvu zitanitoka. Asili yangu mimi Samson ni mnadhiri wa Bwana. Wembe haugusi kichwa changu, na wembe usipogusa kichwa changu nina nguvu zote za Mungu. Haleluya. Haleluya. Samson akamwaga yote, akaeleza utambulisho wake ulivyo. Wakasema okay, kumbe utambulisho ni nywele, tutoe nywele. Manake Mungu akija kwa Samson haangalii mwili, anaangalia nywele. Ndio maana Samson alikuwa ana nguvu, lakini ni mtu wa wanawake sana. Ni mtu wa kununua makahaba sana. Yaani jamaa fulani lina nguvu za Mungu afu lilizinzi sana. Na uzinzi ulikuwa uondoi chochote. Anatoka kuzini na bado anatoka na geti. Yaani ameingia mjini amelala kwa kahaba, wakasema ehe, tuvizie. Funga mageti asipite. Mwanaume alipofika pale akangoa geti akabeba begani. Akapandisha nalo mlimani. Wanaamka asubuhi hata geti alipo. Hii alingoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kilichokuwa kinafanya Samson awe na nguvu sio utakatifu kama unavyoujua wewe wa usizini. Amen. Alikuwa anazini na nguvu za Mungu ziko pale pale. Kilichokuwa kinafanya awe na nguvu za Mungu ni nini? Utambulisho wa nadhiri ambayo Mungu aliweka na wazazi wake. Akasema wembe usipite kichwani pake. Kwa Samson akawa mnadhiri wa Bwana.
Akatofautishwa na watu wengine. Kwa utambulisho wako wa kiroho ndio access yako ya kiungu. Amen. Samson akanyolewa nywele na Delila. Delila aliita mtu akanyoa. Alivyomnyoa akamwambia Samson, Wafilisti wamekuja. Biblia inasema Samson akajirusha, akajinyosha, akasema nitatoka nje kama wakati mwingine, yani kama ninavyofanyaga. Siku ya kutoka walipomshika, akashangaa ameshikika bwana. Tikisa vitikisiki. Kuja kukumbuka nywele hazipo. Haleluya. Kwa walipotoa nywele wametoa utambulisho. Roho Mtakatifu haoni pa kukaa ili atende kazi. Haleluya. Roho Mtakatifu haoni pa kukaa ili atende kazi. Utambulisho umeondoka kwa Samson. Amen. Wakamtoboa macho, wakamweka jela. Kule gerezani amekaa, nywele zikaanza kuota. Kitu walikuwa hawajui kwamba nywele ndio utambulisho wake. Zikiota nyoeni tena, wakajisahau, wakaacha ziote. Zilipoota, Samson akajua utambulisho wangu umerudi. Wakati wamemweka cheze cheze kwenye ile jengo lao, afanye michezo, wamshangilie, yani washangilie, kwa sababu mtu hana macho, kwa hiyo wanamchezesha chezesha wanavyotaka. Amen. Akamwambia kijana aliyemshika, hebu nisogeze kwenye nguzo mbili za hili jengo zilizoshika vizuri, niegemee hapo. Kijana akamsogeza. Biblia inasema alisukuma zile nguzo na aliomba kwanza, akamwambia Mungu, mara hii tu nijilipizie kisasi kwa adui zangu. Nguvu za Mungu zikaja. Zilikuja kwa nini? Nywele zimeshaota. Kwa utambulisho wake wa kiroho umerudi. Haleluya. Baada ya utambulisho wa kiroho kurudi, akavunja jengo likaanguka na watu 3,000, na yeye akaishia pale maisha yake. Na Biblia inasema waliokufa siku hiyo walikuwa wengi kuliko waliowahi kuwaua huko kabla. Haleluya. Utambulisho wa kiroho ndio unaotupa ushindi. Amen. Haleluya. Haleluya. Kesho nitakupa siri kwa nini ilikuwa rahisi kwa Daudi kupiga Goliati kuliko Sauli kupiga Goliati. Amen. Kesho nitakwambia kwa nini ilikuwa rahisi Daudi kupiga Goliati kuliko Sauli kupiga Goliati. Wakati Daudi alikuwa mchunga kondoo, alafu Goliati Sauli alikuwa mfalme. Kesho nitakwambia. Andika hilo na unikumbushe. Haleluya. Leo nataka nikwambie juu ya utambulisho wako wa kiroho ni chanzo cha nguvu zako. Kama katika ulimwengu wa roho wewe ni daktari na Mungu ameshakutengeneza kuwa daktari, ukija kuwa makenika, yani fundi wa magari au fundi vyuma, huku kwenye fundi vyuma utalipwa kama kibarua. Haleluya. Watoto wenu wana utambulisho wao Mungu ameweka. Sayansi imechengesha ule utambulisho, mitaala ya elimu imechengesha ule utambulisho, na wachawi nao bado wanaenda kufuata huo utambulisho pia kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtoto wa darasa la 4 utambulisho wake asilimia kubwa anakuwa nao. Anaweza kuchagua mimi nataka kuwa nani, na akifanya vizuri kuanzia hapo anafanikiwa. Amen. Haleluya. Haleluya. Mungu akusaidie sana. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Utambulisho wangu. Utambulisho wangu. Utambulisho wangu katika ulimwengu wa roho uwe chanzo cha nguvu zangu. Utambulisho wangu katika ulimwengu wa roho ambao ulikuwa umeibiwa, ambao ulikuwa umepotea, urejee kwa jina la Yesu. Urejee kwa jina la Yesu. Urejee kwa jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya mwana kondoo. Utambulisho wangu urejee. Utambulisho wangu urejee. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Simama juu, anza kuomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Inua sauti yako, anza kuomba kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, heshima zote tunakupa kwa kuwa unastahili.